Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. My good name is Lastborn, nawapenda sana tena zaidi. Thank you for those who are subscribing to my YouTube channel, and if you know that you haven't done so, kindly consider subscribing. Maybe this is your first time to come across my videos, kindly I would beg you to subscribe and may God bless you as you subscribe. And now guys, I am here about to talk about Senior Dave. Senior Dave, I mean God bless you. Mungu akubariki sana sababu ya chenye umefanya. Sababu tunajua huyo mama alikuwa hapo kwa muda ama alikuwa anakaa pale penye ulimkuta kwa muda na angepata mtu wa kumsaidia, angepata hata mtu wa kumuuliza kuhusu hao watoto, lakini wewe Mungu amekutumia. Na wakati nimeona Senior Dave akinunulia yule mtoto school uniform na vitabu, hizo vitu za shule, mind yangu imenirudisha kwa Cynthia, Cynthia wa Senior Dave. Nikajiuliza si labda Cynthia anaweza kosa kitu, Senior Dave ndiye aweze kununulia huyu mtoto. So nikiangalia hivi nimekumbuka that tunaambiangwa do good and don't wait anybody to come and pay you. Ufanye vizuri na uondokee, usikuje kutarajia mtu akuje kukulipa. So wakati nilikuwa naangalia hii video, nimekuja nikasema that Mungu, sababu Senior Dave amefanya hivi juu huyu mtoto aweze kusoma, amenunua hiyo school fees, amenunua school uniform, amenunua vitabu, yani amenunua kila kitu ambacho huyo mtoto alikuwa anahitaji ndio aweze kuingia shule, na amefanya hivyo immediately after mtoto wake ameweza kuingia shule. Acha Cynthia asiwahi lack. Acha Cynthia asiwahi kosa kitabu cha kuandikia. Acha Cynthia asome mpaka mahali babake ama mamake hajawahi soma, na atasoma sababu Senior Dave kitu ya kwanza ameonyesha Mungu that nimefanya hiki, nimelipia mtoto mwingine school fees wakati wangu amejoin. So mnafikiria Mungu anaweza aje achilia mtu kama huyu? Mungu anaweza aje achilia mtu kama Senior Dave? That why Mungu hata angekubali wale wenye walikuwa wanataka kumumaliza huko kwenye alikuwa amekidnapiwa akapelekwa kwa mto. That why Mungu hangekubali waweze kummaliza, ama Mungu hangewapea ruhusa waweze kummaliza, sababu Mungu alikuwa anajua bado kuna watu wengine wanangoja Senior Dave mahali ndio Senior Dave aweze kuwaokoa. That why Mungu throughout ataishi kupigania Senior Dave. That why Mungu throughout ataishi kutetea Senior Dave. Sisi mafans tunaweza angalia tuone Senior Dave akifanya vibaya. Sisi mafans tunaweza angalia tuone Senior Dave akichangisha pesa yake ya kwenda kutumia ama yake ya kukula. Lakini Mungu mwenyewe anajua ile kazi Senior Dave anafanya. Leo hii kuna watu hawatalala nje sababu ya Senior Dave. Sababu ukiona huyo mama akifungiwa nyumba after 6 months, hata landlord mwenyewe, in fact landlord amejaribu, sababu landlord wengi wanakupeanga 3 months, wengine hata wangojeangi the second month. Lakini sasa huyu landlord aliweza kungojea for 6 months, yule mama akakaa pale 6 months bila kulipa nyumba, lakini Senior Dave amecome through. Mm. Senior Dave amecome through, wale watoto wakalala ndani ya nyumba. Unafikiria hata leave alone the mother, hao watoto venye tu wameingia kwa hiyo nyumba wakafurahia, hao watoto venye tu wamelipiwa hizo vitu za shule wakafurahia, hao watoto venye tu wameshika hiyo yogurt yenyewe wakafurahia. Hata Mungu akiwa juu amefurahia sababu ya Senior Dave. So sisi mafans ama wenye tuna analyze, hata tukijaribu kufanya nini ama kusema ubaya wowote wa Senior Dave, tunachoka bure, tunafanya content ya bure, sababu Mungu ndiye anajua Senior Dave ni nini kwake, Senior Dave ni nani kwake. Mm. Tunajaribu kueleana, hivyo ndivyo tunaambiangwa do something na uachie Mungu and wait to see what God will do for you. Mm. So Senior Dave, Mungu tu ataishi kumuinua. Mungu ataishi kumuinua and Senior Dave, may God bless you, may God bless you abundantly na upate watu wenye wanaweza wakakushikilia venye like now kuna mtu anaweza jitokeza aseme I sponsor that family. Kuna mtu anaweza jitokeza aseme I sponsor that kid through Senior Dave.
So Senior Dave ubarikiwe sana. Mimi mwenyewe, mi kwanza nikiona mahali mtoto amesaidiwa, I don't know how I feel, guys. Sijui huwa nasikia aje nikiona tu mtoto. Like now in everything that Senior Dave amewahi fanya, mi nakumbukanga tu katoto alisaidia. Mi hata wakati naenda kuombea Senior Dave, I pray for Senior Dave through that kid. Yule mtoto ndiye naambianga Mungu kumbuka. Wakati wowote nikiona Senior Dave ako kwa shida, nakumbushanga Mungu yule mtoto. Mm. Naambia Mungu anaweza yale ingine yote akaifanya ndiye aweze kufurahisha wale, sababu ni watu wazima waone anafanya, lakini yule mtoto alikuwa mtoto kiwete, alikuwa ametupwa, so yule mtoto hakuwa anajua anything. Na Senior Dave alienda pale kwa msitu na akaokoa yule mtoto, na leo hii yule mtoto ni mtu mkubwa, ni katoto kakubwa sahi kanaonekana. So when I see that guys, mimi naambia tu Mungu, Mungu wakati wote ukikumbuka yule mtoto, kumbuka mwenye aliyemuokoa. So guys, napenda Senior Dave sana. Senior Dave tunakupenda sana. Continue doing good and don't wait for a human being to come and pay you. Sisi binadamu hatuwezi. In fact, binadamu andi ulale chini akuje apitie juu yako, angali atasema unamchokeza sababu anapanda pale. So binadamu hawezi akakulipa, lakini Mungu na wale watoto wakifurahi mbele za Mungu wanakumbuka tulilala kwa nyumba sababu ya mtu fulani. Mungu atazidi kukuinua, Mungu atazidi kukubariki. Hata wachawi wakuje, hata wagani wakuje, Mungu atakuwa anakupigania pale, sababu ni Mungu. Even it not your power, sio nguvu yako Senior Dave, ona Mungu. Guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.